Hello, habari za jioni mabibi na mabwana, wateja wa AJEFARMS, wadau wa AJEFARMS. Leo kuna habari njema toka AJEFARMS. AJEFARMS, pengine wajiuliza AJEFARMS ni nini? AJEFARMS ni kampuni ambayo imesajiliwa nchini Tanzania kwa mujibu wa sheria nambari 12 ya mwaka 2002, na namba yetu ya usajili ni 13 68 26 999. Na AJEFARMS tunajihusisha na nini? Tunajihusisha na masuala mengi sana ya kilimo na ufugaji na masuala mtambuka, mfano ushauri wa lishe, afya na masuala ya mazingira. Na pengine tunatoa huduma nyingine kwa wateja wakulima wengine. Tunalima mashamba kwa kukodisha trekta, tunasafisha mazao maeneo ambayo hayafikiki, magari hayafikiki kwa urahisi kwa magari, lakini pia tunatafuta masoko. Tunajihusisha pia na sisi wenyewe tunazalisha kwa kiwango kikubwa mazao mbalimbali ya kilimo. Mfano tunazalisha nanasi, tunazalisha hoho, pesheni, kabichi, mapapai na mazao mengine mengi. Lakini pia tunafuga mifugo mbalimbali kama mbuzi, kondoo, ng'ombe, kuku, kanga, bata, bata mzinga na mifugo mingine mingi. Kwa AJEFARMS hatuishi tu kufuga tu na tunajihusisha pia katika utafutaji masoko kama nilivyosema hapo awali. Sisi AJEFARMS tunaamini kwamba maendeleo halisi hayawezi kuletwa na mtu mmoja. Maendeleo halisi au maendeleo endelevu huletwa na ushirikiano baina ya mtu na mtu, pengine familia na familia, kampuni na kampuni, kampuni na mtu, watu na watu, taifa kwa taifa. Kwa hiyo tunaamini kwamba maendeleo yanaletwa na umoja, ushirikiano. Kwa hiyo hivi leo tungependa kutambulisha huduma ambayo tulikuwa hapo awali ilikuwa hamna, huduma ya uwakala mikoani. Kwa sasa hivi tunatoa huduma za hizo tulizotaja hapo awali kwamba huduma za kulima mashamba, kusafisha mazao, kutafuta masoko, kushauri wakulima jinsi ya kulima kwa kufuata kanuni za kilimo, yani kilimo biashara na huduma nyingine nyingi. Kwa sasa hivi tunatoa huduma hizo katika mikoa ya Kagera na Mwanza, lakini tunaonelea kwamba huduma zetu zinatakiwa mikoa mingine. Kwa mfano huwa tunapokea simu kutoka Mtwara, tunapokea simu kutoka Morogoro, tunapokea simu kutoka Dodoma, watu wakihitaji huduma zetu. Kwa hiyo tunaona ili tuweze kutoa huduma katika mikoa hii yote ya Tanzania bara, ni bora tutumie utaratibu wa mawakala mikoani ambao watatoa huduma kwa niaba ya AJEFARMS. Kwa hiyo tunatangaza kuanzia Januari 2019 kila mkoa utakuwa na wakala, na hivi tunawatangazia wazi wadau wote, unayemjua unaweza kumwambia, anaweza kutuma maombi kwetu kwa taratibu nitakazotaja hapo baadaye. Kwa hiyo pengine wajiuliza pengine yo wakala atakuwa hasa na anahitaji kuwa wakala, unahitaji kuwa na vigezo gani? Kuna masharti ya kuwa wakala. Sharti la kwanza, lazima wakala awe Mtanzania mwenye umri unaozidi miaka 18. Lakini pia wakala huyo, mwombaji wa wakala awe mwaminifu, yani pengine au hajawahi kushtakiwa na hajawahi kuhukumiwa kwa makosa ya jinai. Pia wakala ambaye yule ambaye anaomba wakala awe ni mjasiriamali, kwa sababu hii shughuli ya biashara ni sehemu ya ujasiriamali. Lakini pia awe na mtaji usiopungua 500,000. Hii itakuwa ni na, ningependa kutoa ufafanuzi kuhusu hii pesa mtaji kama 500,000 kwamba kiwango cha chini kabisa cha kuwa nacho ili uwe wakala katika mkoa husika ni shilingi 500,000. Hii ina maana gani? Shilingi 500,000 itatumika kama kwako, itatumika kama dhamana kati yako wewe na kampuni yetu, ambapo sisi tutakuwa tunasafirisha mizigo, bidhaa toka shambani iziwe, wewe utaweka order, wewe kama wakala utasema mimi kwenye mkoa wangu nahitaji pengine nanasi au nahitaji pilipili hoho au nahitaji mbuzi, au nahitaji kondoo, au nahitaji huduma yoyote ile, au nahitaji kitu fulani, nahitaji kulima. Kuna wakulima wanataka kulimiwa mashamba yao au kusafishia mashamba yao. Sisi tutaweza kuleta pengine gari iweze kupakia mizigo kutoka mashambani kwetu kuleta mkoa uliopo. Kwa mfano umehitaji nanasi kutoka kwetu, labda uko Mtwara, sisi tutapakia nanasi zile kiwango unachohitaji, tutaleta huko Mtwara, tutakuachia hizo nanasi uweze kusambaza kwa bei utakaopanga wewe, na sisi tutaondoka. Na hapo yale malipo yanayotakiwa kwetu ile asilimia ya malipo tutakayokuwa tumepatana utaituma kwenye akaunti yetu ya benki ambayo tutakuwa tumekupatia, na wewe faida ile ambayo umezalisha itakuwa ni ya kwako. Kwa hiyo ili tukuachie mzigo huo, lazima uwe na dhamana, yani kwamba huo mzigo tumekuachia, na ili tuwe na hakika kwamba wewe utakuwa na uwezo wa kutulipa ile pesa ambayo tumekuletea mzigo, lazima uwe umeweka bond, uwe umeweka dhamana ambayo itakuwa inashikilia kwamba pengine ikitokea haujawa mwaminifu au umepoteza uaminifu ule, hujaweza kutuma pesa ya kwetu ambayo ilikuwa tumekuletea mzigo, basi ile pesa ya 500,000 itatumika kufidia ile kufidia alama na thamani ya mzigo tuliokuletea. Pengine kwenye ufafanuzi zaidi baadaye nitataja namba za simu. Kama unahitaji kuwa wakala tutataja namba za simu hapo baadaye, ambapo utaweza kuongea kwa simu na kuulizana maswali, na ili uweze kupata ufafanuzi zaidi kuhusu swala hili la kuwa na mtaji usiopungua 500,000. Kwa kama ni wakala unataka kuwa wakala Dodoma, lazima uwe na mtaji usiopungua 500,000. Unataka kuwa wakala Mwanza, lazima uwe na mtaji usiopungua 500,000. Ukitaka kuwa wakala sehemu yoyote ile, lazima uwe na mtaji usiopungua 500,000. Waweza kuwa na mtaji zaidi hapo, na kadri utakapokuwa na mtaji mkubwa, kwa mfano umekuwa na mtaji wa 1,000,000, ina maana sisi tunaweza tutakuachia mzigo mkubwa, tuna uwezo wa kuachia mzigo mkubwa zaidi. Inatokana, kwa hiyo uwezo wako wa mtaji ndio utatufanya sisi tulete mzigo mkubwa na kuachia. Kwa hiyo ukiwa na mtaji mdogo tunakuletea mzigo unaoendana pengine usiozidi. Kwa mfano ukiwa na mtaji wa 500,000 hatuwezi kuachia mzigo zaidi ya 700,000. Ukiwa na mzigo ukiwa na mtaji wa 1,000,000 tunaweza tukakuachia mzigo zaidi ya 1,200,000, 1,500,000. Kwa hiyo tunakuwa tunaangalia ile mtaji wako, tunakuachia mzigo kutokana na mtaji wako uliokuwa nao. Na kwa ufafanuzi zaidi tutazungumza, tutataja namba za simu kwa yule ambaye anahitaji kuomba wakala, tunaweza kutupigia moja kwa moja tukaweza kutoa ufafanuzi na kuulizana maswali kwa kina. Na kigezo kingine cha wakala, anatakiwa awe na wadhamini wawili. Hii itasaidia pale endapokuwa kuna shida pengine kwa mujibu wa mkataba ambao utasaini, kwa mkataba wa kisheria utakaosaini, lazima ambatane na wadhamini wawili. Ni hii watasaidia pale ikitokea yule wakala amekuwa amekiuka masharti ya mkataba, wadhamini wake watasimama badala yake. Lakini pia wakala anatakiwa awe na wasaidizi wasiopungua wawili, na yeye akiwemo. Ina maana yeye akiwa na mke wake, kwa mfano yule kijana ameoa, anaweza kuwa na mke wake. Kama wewe ni kijana uliooa, pengine mke wako anaweza kuwa ni akawa ni msaidizi wako, yaani maana ukawa wawili, kwa sababu hii biashara, hii ni biashara. Kwa hiyo siku unaweza kuwa umeumwa, lakini biashara yako inabidi iende, mzigo umeletwa na wewe unaumwa, mzigo lazima uendelee kusambazwa, kuuzwa ili usiweze kuoza. Kwa hiyo lazima uwe na wasaidizi wasiopungua wawili kwenye biashara hii. Lakini pia wakala kama wakala lazima uwe na eneo ambalo utatumia kama ofisi ama eneo litakaotumika kama ghala ya mazao utakaoleta kwa muda utakapokuwa unahifadhi. Pengine tumeleta nanasi, kuna sehemu ambapo utatakiwa kuziweka. Kama tumeleta pilipili hoho, kama tumeleta ni mbuzi, kama tumeleta ni kondoo, kabla ya kusambaza lazima kuna sehemu ambapo utatakiwa kufikishia hii bidhaa tuliyokuletea. Kwa hiyo utatakiwa kuwa na mazingira ambayo itakuwa inatumika kama ofisi, lakini pia sehemu ya kuhifadhia mazao tutakuwa tunakuletea kutoka mashambani kwetu. Kwa hiyo hayo ni masharti ambayo wakala anatakiwa kuyazingatia wakati wa kuomba kuwa wakala katika mkoa husika.
Pengine wewe wakala majukumu yako yatakuwa nini hasa? Kama tulivyosema, AJE Farms ina shughuli mbalimbali sana. Tunatoa ushauri kwa wakulima masuala ya kilimo, kilimo biashara, masuala ya uongezaji wa thamani katika mazao ya kilimo, masuala mbalimbali ya kulima mashamba ya wakulima, masuala ya kusafisha mazao ya wakulima toka mashambani, hasa mashamba yale ambayo hayafiki kwa urahisi. Masuala mengine ya ushauri wa lishe na afya, masuala ya utunzaji wa mazingira. Tunatoa huduma mbalimbali, na huko baadaye tunategemea kuanza kuuza mashine za kilimo, madawa ya kilimo na ufugaji. Kwa hiyo baadaye tutaanza kusindika mazao ya kilimo. Kwa hiyo tuna wakala atasimama kwa niaba ya AJE Farms. Wakala atakuwa mbadala wa AJE Farms kutoa huduma hizi nilizotaja hapo awali. Kwa hiyo wakala atafanya shughuli zote za AJE Farms kwa mawasiliano ya karibu na AJE Farms siku zote. Mawasiliano ya karibu na AJE Farms. Kabla ya kufanya kitu kutakuwa na mawasiliano siku zote ya kwamba kuna pengine kuna kazi ya kwenda kulima, labda pengine mtu yuko Morogoro na mteja angehitaji kupata huduma yetu ya kulimiwa yuko Morogoro. Kwa hiyo wakala atapiga simu kwetu kwamba kuna mteja ambaye anataka kulimiwa shamba lake labda yuko Morogoro. Hapo atapata huyo wakala, tutampatia fomu ya kujaza kwa huyo mkulima kwamba eneo lake lina ukubwa gani, liko eneo gani, na yeye anaitwa nani, na masuala ya malipo. Na baada hapo tutachukua trekta, tutakwenda kulima ile eneo la ambayo iko Morogoro. Kwa hiyo kutafanyika mawasiliano ambayo yatakuwa ni ya karibu sana kwa kila jambo litakalokuwa linafanyika. Pengine mtu atahitaji ushauri wa lishe. Wakala alipiga simu sisi kama swala hilo, mtu anataka ushauri wa lishe, pengine ana kisukari, aweze anakulaje? Pengine si lazima sisi tuweze kumwona huyo mteja, tunaweza kutoa ni mwongozo. Kuna miongozo ambayo imeandikwa, tunaweza kuituma kwa wakala na yeye wakala akampatia, ama la wataalamu wetu wakasafiri wakaenda kukutana na huyo mteja ambaye anataka ushauri wa lishe, yeye ana kisukari, pengine ale vyakula gani aweze kuhakikisha kwamba sukari yake haipandi zaidi, pengine kwa kumhatarishia afya yake. Kwa hiyo hiyo ni mifano tu michache ambapo wakala siku zote kutakuwa na mawasiliano ya simu, ya email, ya kwa namna yoyote kutakuwa na mawasiliano kila wakati wakala na ofisi makao makuu ya AJE Farms ambayo yako Bukoba, wilaya ya Bukoba. Kwa hiyo hayo ni majukumu baadhi ya majukumu ya wakala, na kwenye mkataba tutaainisha wazi majukumu ya wakala. Majukumu ya wakala kwenye mkataba tutakao sign baina ya wakala na AJE Farms tutakuwa tumeainisha kwa wazi kabisa nini wakala atafanya na nini AJE Farms itafanya. Kwa hiyo hiyo ni kwa ufupi tu, lakini pia wakala ajue kwamba atawakilisha kampuni yetu ya AJE Farms ile katika eneo husika kwenye shughuli zote za kimaendeleo. Kwa mfano maonesho ya Nane Nane, wakala anaweza kusimama badala ya AJE Farms katika mkoa husika kwenda kuonesha bidhaa zetu katika maonesho ya Nane Nane katika mkoa husika. Hiyo ni baadhi ya majukumu, lakini majukumu yote tutataja kwa kina katika mkataba tutakao kuingia kati ya wakala na AJE Farms. Kwa hiyo pengine tuna baada ya kusoma hayo majukumu ya wakala, inaweza kuwa ni vizuri zaidi kujua mchakato mzima utakwendaje. Mchakato baada ya kujua majukumu, kujua masharti ya wakala, nini wakala anatakiwa kuwa na vigezo gani na majukumu ya wakala. Sasa vizuri kujua mchakato wa kuwa wakala, hatua za kupitia ili kuwa wakala. Namba moja, lazima utatuma, kama unataka kuwa wakala, tuma barua ya maombi ya kuwa wakala ukitaja mkoa husika. Barua ya maombi yotuma kwa mkurugenzi mtendaji kampuni ya AJE Farms. Na Ukishatuma hiyo barua, baadaye itakutajia email. Email itakutajia email hapo baadaye. Hiyo barua ya barua utaweza kuituma kwa email. Hatuna njia yoyote nyingine, hatutuma kwa kutumia posta au kutumia nini, tutatumia email. Email itakuwa ni ajefarms@outlook.com. Baadaye tutaiandika hiyo, tutataja namba ya simu ambapo kwa ili kujua vizuri zaidi hiyo email tutaweza kutumia kwa message. Ukitupigia simu tutakutumia message ya email ya ofisi ya AJEFARMS, ambapo utaandika barua ya maombi, na hiyo baada ya kuandika barua ya maombi hiyo ya kuwa wakala katika mkoa husika, utaituma kwenye hiyo email ambayo utakutajia kupitia simu. Na baada ya kutuma barua hiyo ya maombi katika email, tutapokea hiyo barua na baada ya hapo tutakujibu kwa kutumia fomu maalum ambayo utajaza taarifa zako zote, ikiwa ni pamoja na wadhamini, umri wako, jina lako kamili na vigezo vingine vingi pale utakuwa kwenye ile fomu utaweza kuona, na pengine ukiona ukipata shida katika ujazaji wa fomu tayari tutataja namba hapo baadaye, namba ya kutupigia ili kuweza kupata ufafanuzi namna ya kujaza fomu kwa usahihi. Ukishajaza fomu unafanya nini? Ukishajaza fomu hiyo ambayo tutakutumia kutoka AJEFARMS, utaituma nayo pia, utaiscan, utaituma ile form, au unaweza ukaijaza electronic, ukaijaza mle mle kupitia kwa njia ya either ni kwenye kompyuta au momo, alafu ukimaliza ukaituma kwenye email yetu. Tukishapokea hiyo form maalum, tutachambua yale maombi yote ambayo yametumwa. Kwa mfano mkoa, mfano labda mkoa wa Shinyanga au Mwanza ametuma waombaji 6 au 7. Tutapitia vile vigezo, tuta shortlist majina machache, labda katika 6 tunaweza kuita watatu kwa ajili ya usaili, kwa ajili ya interview, mahojiano kati ya AJEFARMS na au wale wanaotegemea kwa mawakala. Na katika kwa hiyo utaitwa, ukishajaza fomu umetuma kwetu, utaitwa na kwa ajili ya mahojiano, kwa ajili ya mazungumzo pamoja na kuangalia uwezo wako wa kuweza kuendesha biashara hii kwa wakala katika mkoa husika. Ukishafika katika usaili, ukiweza kupita kwenye usaili ukashinda usaili, tayari tutafanya maongezi, utauliza maswali ya kina, utatembelea ofisi zetu, na kisha utaweza kusaini mkataba sasa wa kuanza kufanya kazi pamoja, kushirikiana kwa ajili ya masuala ya maendeleo ya kiuchumi. Kwa hiyo utasaini huo mkataba, ukishasainiwa kazi itakuwa tayari kuanza mara moja. Lakini ikumbukwe kwamba miongoni mwa vigezo ambavyo tutakuwa tumeviangalia ni vigezo kwamba uwe na umri zaidi ya miaka 18, uwe Mtanzania, uwe na wadhamini wasiopungua wawili, uwe na mtaji usiopungua 500,000 na masharti mengine kama nilivyotaja hapo awali. Na majukumu yako ni kama nilivyotaja, wewe utakuwa unawakilisha AJEFARMS katika mkoa husika kwa masuala yote, kwa shughuli za AJEFARMS. Na siku zote tutakuwa na mawasiliano ya karibu na AJEFARMS. Siku zote kutakuwa na mawasiliano ya simu, ya message, ya email ya karibu sana kwa wewe, kati ya wewe na AJEFARMS. Na siku zote wewe utakuwa ni mwakilishi wa AJEFARMS katika huo mkoa husika kama nilivyosema, narudia tena na tena kwamba utakuwa mwakilishi wa AJEFARMS. Pengine ungehitaji sasa katika maelezo haya yote pengine au kuelewa vizuri, ungehitaji ufafanuzi, ungehitaji mawasiliano zaidi, ni vizuri hapa sasa unakili namba ya simu na kisha utupigie kwa ajili ya ufafanuzi zaidi. Nambari ya simu ni 0757 757 968. Narudia tena 0757 757 968. Hiyo ni namba ya Voda. Kwa wale ambao wanatumia Airtel waweza kutupigia pia kwa Airtel ni 0684 825 535. Narudia tena, kwa wale ambao wanatumia Airtel wanaweza kutupigia kwa simu 0684 825 535. Pengine wale wanaweza kuhitaji mawasiliano mengine kupitia mitandao ya kijamii kama Facebook, waweza kuandika jina letu AJEFARMS na utakuwa unapata taarifa mbalimbali kuhusu sisi. Asante kwa kusikiliza, nikutakie utekelezaji mwema. Jioni njema.